Botswana ama Eswatini, mnyama Simba anatakata kwa ushindi wa mabao 3. Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa za jasho na damu. Zilikuwa za jasho na damu, lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, tulipongeze jeshi la ufundi, lakini pongezi zangu kubwa napeleka kwa mashabiki wa Simba walokanyaga pale Eswatini. Yaani kama walikuwa milioni 50, kumbe walikuwa watu wachache sana. Ile ndio tuige kwa mashabiki ambaye tuko hapa Tanzania. Tushangilie mwanzo mwisho kama Ulaya. Wale walishangilia mwanzo mwisho toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, na ndio maana Jonathan Sowah ameenda amewafanyia ile kazi yake kwamba mimi kweli nimeamua kupaka bleach na nimejiita Black Lion, Black Lion, na kweli yule Simba mweusi amewaonyesha, akawakusanya, alafu alichokifanya akapiga pasi ya kisigino. Mwamba Kibu Denis akageuka kama pia akaenda akaweka msumari wa pili, lakini akasema hiyo haitoshi, wakaenda kakandamizwa chuma cha tatu na yule yule Kibu Denis. Lakini ikimwangalia kama ndio yule yule Chizi nani wanamuita yule ule mwamba yule, ila tofauti kama anaitwa Chizi nani? Kuna mwamba kule anaitwa Chizi kule Malawi. Chizi vunga. Kuna mtu anaitwa Chizi vunga. Unajua maana kufunga? Kufunga maana yake kausha kimya kimya. Yaani kama hujui kilichotokea. Kwa hiyo mwamba Kibu alifanya hivyo leo. Kwa mimi naamini wachezaji wa Simba leo wametuonyesha lile pira tatu, pira Masai.
Ndio.
Pale ilichezwa pira tatu, pira Masai.
Kwa mara ya kwanza unamuona mwalimu wenu, umekionaje kikosi chenu namna ambavyo kilivyocheza siku hii ya leo?
Kikosi kimecheza vizuri sana, hasa kwenye hafu ya pili kikosi kimecheza vizuri zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu jamaa tulikuwa tunawasoma tuone, maana walitutia vitisho vingi, wamenunua tiketi mapema, jazeni uwanja, wameshindwa kujaza uwanja. Sasa tumeingiza watu 10,000, 1,000 tu, lakini wamekuwa kama milioni 1 pale, muda wote wanashangilia wao na vingoma vao, mwisho wa siku wamekaa kimya, wamegeuza kama nyumba za ibada. Waulize wenzao wanatujua Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano Morocco, ndio tulichowafanyia pale leo, chuma tatu safi sala sawahid Kwishinei, afu wenzetu pira vyeti wameliacha Malawi. Pira matatu linarudi kibabe Tanzania. Milioni 15 ya mama, kitu mwambie kuna goli moja pale, mama toa milioni 50. Lile goli la pili mama toa milioni 50. Sio la kutoa milioni 5 wala 10 lile. Sawa? Lile goli la kutoa milioni 50. Sawa? Lile goli kama alivyofanya yule mwamba alitoka kati kati ya uwanja. Sawa? Yule mzee wa kuvunga yule alichukua kijiji kati kati ya uwanja wakawa wanaanguka tu. Akaja makaenda akatoa pasi, akafinya, akawekewa mtu akaweka. Sawa, kwa jigi jala. Lakini leo sasa lile goli lilikuwa la kibabe. Yule kawakusanya Sowah, akawasoa kweli, lakini mwisho akasema mimi sipigi. Akaisusa namna hiyo. Wamebaki wanasimama, Kibu kageuka kama tairi afu akaweka. Lile goli kali sana. Lile goli inawezekana ndio likawa goli la mashindano.
Hii inaonyesha kwamba Simba ni wababe wa kimataifa kwa sababu jana watani zenu wameangusha alama kule, wamefungwa. Hii inamaanisha nini?
Sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tumeonyesha kwamba sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Haiwezekani FIFA wakatoa vyeo tu kuwateua watu kutoka Tanzania ambaye wao wamekuta barabara tayari iko safi, wanaleta magari yao, wanasifika kwamba wamenunua gari bora. Nani katengeneza barabara? Mpaka msifie mtu kanunua gari bora. Msifie aliyotengeneza barabara. Ndio uje kumsifia mwenye gari. Sasa wamemsifia mwenye gari, wameshindwa kumjua alotengeneza barabara nani kwenye mpira wa Tanzania. Maana ni Simba Sports. Leo tumewaonyesha. Wao pira lao vyetu wameliacha Malawi kwenye maji, lakini sisi pira matatu leo limewapiga watu tatu tatu safi kabisa. Tunarudi Dar es Salaam, tunarudi Tanzania kibabe. Sasa tuwaambie shughuli yao imekwisha. Wale msingizini tunakuja kuwamalizia hapa, wanakula chuma zao 5 hapa, goli 8 safi, wanakuwa wameshaondoka. Lakini hawa jamaa zetu kutoka Malawi, sawa, hawa ambao wamecheza wameshinda mechi 9 msimu uliopita wakawa mabingwa, alafu wamewanyonyoa ndugu zetu ambao wamechukua makombe yote, maanake walitudhalilisha. Leo tumeliheshimisha taifa tukiwa pale Eswatini, mashabiki wachache, lakini kama walikuwa milioni 50 ndani wamejaa na wanashangilia mwanzo. Mwamuzi akizingua tu wanaimba. Refa lile sasa goli la pili lilofungwa, umesikia kona goli? Lile usikia ile goli? Lile kona goli, yaani ile kijijini kabisa kizamani ile Chandimu. Mashabiki wameimba Chandimu. Mimi niwapongeze mashabiki waliokuwa Eswatini. Ile kona goli la kweli imezaa goli kweli, ya kwanza ikatolewa tena, ya pili ikatolewa tena, ya tatu kamba. Wilson Nangu ameenda kuambia wa Makonde, Nangu hiyo hapo hiyo ndani ya kamba. Kwa binafsi nipongeze bwana Matatu, umeanza kazi vizuri. Na mimi niliamini tu huwezi kufeli Simba Sports. Kama ulifaulu na Gaborone United timu underground kwenye mashindano, ufeli Simba Sports amefaulu. Akirudi tu mashabiki tuandae kumpa zawadi. Awachore ndugu zetu, wachore tatuu hapa ikiwezekana kabla hawajaenda kwenye mchezo wao wa mwisho, maana ndio tunaagana nao. Msimu hakuna cha makundi wala si nini hapa, makundi hakuna, wao watabaki sokoni kama mafungu ya nyanya.
Huoni Young Africans wakisonga mbele Mnandi?
Wanasonga mbele kwa hatua gani? Wao unacheza na watu kama wale, rafiki yangu, watu nchini kwao wapo 200,000 sijui. Watu 200,000 wananchi na watu milioni 61 na wazidi kwenye pichi.
Zile dharau, mtu anachukua mpira katikati eti kaanguka mtu wa kwanza, si Boyeli yule, si Ecua kaanguka, si Dumbia kaanguka. Mtu anapeleka pasi watu wanafunga goli kirahisi. Mdaka mishale jana alidaka maji tu. Wao wanacheza na wavuvi. Wao walitegemea uchawi, jana uchawi hakuna, ulichezwa mpira. Watu wao wote bora wangewapandisha ndege wale. Wale vibabu vao venye mabegi ya majini ungepandisha ndege ungefanikiwa. Lakini wamekosea, wameenda na mabasi. Walipofika pale mwanangu, kumbe kuskani kwa Simba kwa watu bwana. Wa Malawi wamefika pale wanaskani. Ukiskani wanaona kina mzee Mpili wasomi ambaye hawa fake hawa. Kina mzee Mpili wote wamebaki mpakani. Wao walioenda kule manake walikubali kuskani. Kwa hiyo pira kuskani tuliliona je. Wameskaniwa wamebaki mpakani. Walioingia ndio wenyewe ambaye hawana shida, wale weupe weupe kina Godianga ambaye wenyewe wote ingieni. Hamna shida, weupe kina Mchome wote ingieni. Hamna shida. Mwisho wa siku wamebaki pale wanafunga swala, wanaweka wifi kichwani. Weka wifi kichwani. Bado safari ya kurudi saizi wako njiani, sasa tunasherehekea saizi mapema, tunaenjoy, tunakula sato. Kesho mapema naamkia Jangwani naenda kunywa supu ya kunguru.
Ah, Mnandi.
Mapema asubuhi mimi niko Jangwani naenda kunywa supu ya kunguru. Sababu sio washazoea kunywa supu. Kesho tunaenda kunywa supu sisi. Yaani wao wakirudi wanatukuta sisi tuko Jangwani, tushafunga mziki tunakunywa supu. Kesho asubuhi wana Simba wote tukutane Jangwani. Asubuhi na mapema. Kama kuna vyura pale wote sisi tunawavua kesho wote. Tunatia kwenye ukango kesho tunakunywa supu. Zamu yetu kunywa supu.
Nini
Bwana, baada ya jana mchezo kutamatika, zilionekana picha za Engineer Hersi Said akiwa kwenye gari akisubiri baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu, lakini pia kuna video ambayo ilikuwa ikitrend sana ikimuonesha kocha wa Young Africans ambaye amepewa mkono wa kwaheri kama alikuwa akimwangalia bosi na kurudisha hivi. Baadaye ya muda kidogo tukashuhudia tayari taarifa kwa umma ameachia ngazi. Mnasemaje wana Simba, mlimtamani mkutane naye?
Tulitamani sana asubiri mpaka mwezi wa 12, lakini inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mzito sana. Kaondoka kabla. Na yule mwamba alitakiwa aache toka mechi na Mbeya City, lakini walishindwa kumwacha kwa sababu alikuwa anadai milioni 600 kwa sababu hana alichokikosea. Sasa nyuma mwiko alikuwa anasubiri afungwe ili wapate sababu ya kumwacha. Timu ya nyuma mwiko hata mlete Guardiola, sawa? Wamlete pale, wamlete Mourinho pale, mzee Wenger wamlete pale, nyuma mwiko atapigwa mwaka mpaka na kunguru. Yaani bado atashenyetwa sana. Shida ya nyuma mwiko sio kocha, shida ni injinia. Kaenda kuokota mashati ya mtumba, anasema wale wachezaji mule, kuna wachezaji mule. Mtu goli lile pale anapiga golini kwake. Kuna wachezaji mule. Sasa unamlaumu kocha akafunge yeye. Kocha akakufanya kosa gani? Sasa yule anaenda kutengeneza filamu zake na kile cheo alichopewa FIFA cha kwenda kulinda ofisi za FIFA. Mwamba ndo anaenda yeye. Kabla hajafika kupewa funguo alinde ofisi, Mwamba anaenda kupeleka kesi. Anadai sasa sio milioni 600, ongeza sifuri hapo. Atakuwa anadai bilioni 6. Weka nukta. Basi ndo nakwambia. Sasa usiku ule ule taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma, mlirudi kwenu. Wasubiri wangerudi Dar es Salaam, wafike ofisini wamuite, wamalizane naye kiheshima. Kwa nini wamletee dharau wamwache kule kule? Unamwachaje kule? Si dharau zile?
GSM wana mambo bwana.
Mambo gani? Sasa hii kumbe ndo cheo chenyewe cha FIFA hiki. Cha kuacha kocha wako kule kule ugenini. Heshima gani hiyo? Mjumbe wa FIFA kwenye kamati za mashindano. Leo unamwacha kocha wako ugenini. Si aibu hiyo? Ile ni aibu. Hata kama mke wako umemfumania, subiri arudi nyumbani, mpe talaka kihalali, arudi nyumbani kwao. Talaka unaenda kumpa huko huko guest. Ile kosa kubwa sana. Kwa hiyo Engineer Hersi hafai kuwa kiongozi FIFA. Hana uvumilivu, hana kaba.
Bwana Mnandi, kwenye michuano ya kimataifa jana tulimshuhudia Young Africans kapoteza. Azam FC katanguliza mguu mmoja. Leo Simba Sports Club naye pia anatanguliza mguu mmoja kwa goli 3. Singida Black Stars naye pia ametoa sare. Singida katoa sare.
Amefanyaje? Hivi vitimu vya Tanzania vina shida hivi? Hivi vinataka ukubwa hivi? Yaani unataka kuvaa jinzi ya saizi 32 wakati wewe mwenyewe wa saizi 40. Sasa itakutosha? Sio saizi yako. Vaa kinachostahili. Hivi hata Burundi, Singida, professional player wote mliokuwa nayo Burundi tu mnashindwa kupata ushindi. Sasa sisi tumeonyesha kwamba mpira Tanzania watoboa njia ndo sisi, sawa, watoboa mtumbwi ndo sisi, na kila kitu tumekifanya sisi. Leo tumeonyesha mapema, mtu kala chuma tatu safi, sawa, clean sheet watu wamechukua, sawa, clean sheet amechukua Mwamba kutoka pale Zanzibar pale, Yakubu Sulemani ana clean sheet yake, lakini Soa kama kawaida ametengeneza assist. Kibu Dennis anaenda kambani mara mbili. Zile ndo shughuli zake. Katokea sabu, sabu imelipa. Watu wawili wote waliotokea sabu wamekuja kusababisha sisi tunapata chumba mbili safi na pira jingi yani. Yaani imepigwa pira mpaka linamwagika. Lile ndo pira tatu sasa. Ndo pira Simba Sports tulikuwa tunalihitaji. Kwa hiyo wenye kebei, wenye ziaka, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 25 kwa tarehe 26 weekend ijayo. Watu wanaendelea kulia, wenye kununa waendelee kununa, lakini tuwaambie nyuma mwiko, mmekosea kusajili wachezaji, sio kocha. Injinia muda wake wa kuondoka umefika. Mechi inayofuata hapo kule sikaondoka nani? Mzee wa Minuno, Osman Bey. Zamu ya injinia ataondokea Benjamin Mkapa.
Bwana, tukimaliza na ili hapa, na nyinyi mnamuunga mkono Ahmed Ally aliposema ya kwamba zibaki timu kadhaa tu, wengine wote anawaombea watoke.
Hata mimi naombea waliobaki wote waondoke. Tubaki wenyewe tu.
Tubaki wenyewe wenye mpira wetu, kwa sababu watu wanapata vyeo wanashindwa kutuheshimisha. Wewe cheo umekipataje? Kazi gani unafanya kwenye mpira unapata cheo? Tusamini kwanza sisi tulotoboa njia, tulosafisha barabara. Wewe unaenda kushangilia, unaitisha biliani, watu wanakula. Haya, biliani limejibu, pira FIFA limejibu kule Malawi. Lile pira biliani walioita watu kualika kushangilia cheo cha viti maalum, majibu ndo yale. Sasa unamwacha kocha akafanya kosa gani? Wachezaji umesajili wewe, kasajili Minuno. Eti kasajili Minuno. Sasa niwaambie mashabiki wa nyuma mwiko, mnaopenda kusafirisha, mnaopenda vya bure, kina Godi Yanga, kina Fumau, sawa? Nimewaona kule mnaongea, mnatetea. Tuambie tu ukweli kwamba shida sio kocha, shida Engineer Hersi ameenda kusajili wachezaji wa bei ndogo ili ampige Haribu. Haribu kashapigwa. Kuna mchezaji mmoja gharama kubwa hivi, kwa unaweza kumchukua shilingi ngapi? Sasa yule dalali peke yake kapiga. Dalali peke yake kapiga. Dalali mmoja tu kamaliza shughuli. Engineer Hersi anapaswa sasa hivi kuacha funguo ya ofisi. Engineer Hersi, muda umeshafika wa kuacha funguo ya ofisi. Muda wa kuacha funguo ya ofisi umefika. Sababu mimi nawaambieni ukweli, mimi sipendagi kuficha ficha. Sawa, Engineer Hersi mwaka huu kaua timu. Kamuuza Aziz Ki, kamwacha Lidi Aucho. Sawa, timu ndo kaua pale. Kabakisha Pacome na Max. Kuna shughuli? Shughuli hakuna. Max kashaisha, kabaki Pacome. Pacome jana anakimbia tu barabarani. Hamna shughuli. Sasa kuna timu pale. Pale nimekwambia mlete Guardiola. Sawa, mlete mzee Mourinho pale. Yanga apate ubingwa na kimataifa atashenyetwa. Asiingie makundi, Yanga atoke mechi ya mwisho hapa. Atisuzalilishe. Eti Malawi, jamani, wavuvi, unafungwa na wavuvi. Kweli? Sisi tumecheza na Wamasai leo, wametufunga Wamasai. Sisi tumemaliza shughuli. Kwa nini niwaambie Watanzania, muda wa kuenjoy umefika. Kama walivyosema wana Simba, kesho tukutane Jangwani tukanywe supu. Na shughuli nimemaliza. Asante sana.